Wanasema kazi ni kazi, lakini zingine zinamhitaji mtu aliye na azma kuu kuzifanya, hasa katika dunia ya leo ambapo wanawake wanalazimika kutia bidii zaidi. Ukimwona akitembea kwenye barabara za Pokot huwezi ukatambua kazi anayoifanya hapa, ila anatambulika na wengi na kuheshimika vilivyo katika eneo hili. Ni mwendeshaji tingatinga zinazotumika kuunda barabara ya Lodwar kuelekea Kitale, wapita njia wakisimama kila mara kumtizama kwa mshangao. Ni ndoto aliyokuwa nayo tangu alipokuwa mchanga ya kuendesha mashine kubwa na nzito. Licha ya kuwa mamake hakuwa na uwezo wa kumsomesha, haikumaliza kiu chake cha kuafikia ndoto yake, akipata mafunzo yake katika taasisi ya kitaifa ya kuwapa mafunzo vijana NYS.
Yenyewe hii kazi wasichana hawapendi, lakini iko marketable. Juu kama saa hii venye niliapply kwa hii kampuni nilichukuliwa haraka haraka. Yaani iko marketable kwa wasichana.
Hata hivyo, hapakosi changamoto katika kazi hii,
For one, niko mbali sana na nyumbani. Nyumbani ni Kiambu. Na ingine wanaume ni watu wengine funny sana. Hawataki kuona mwanamke akiwashinda. Sasa inakuwa ni kama sasa inakuwa compare kiroho safi.
Kwa kimila ya Kipokot hakuna mwanaume anayesendea gari ya mama anaendesha.
akilazimika kutia fora zaidi ya wenzake ambao wote ni wanaume, wakati mwingi akilazimika kumwacha mwanawe wa pekee nyuma kila mara anapotumwa kazi za mbali, na juhudi zake zinazaa matunda.
Hii kazi si mbaya, isipokuwa yani tu kujitolea. Kama mpaka uwe na moyo roho ngumu juu hii kazi unafanya na wanaume.
Yeah, for a woman, let's say for the last say 7 months I've been with this lady, she has proved to be very competent and she is willing to do even more better than even the males we have here.
Ndoto yake sasa ni kuona wanawake wakipambana vilivyo na wanaume katika kazi zao bila ya kuogopa, naye akiendelea kulenga juu. Esther Kahumbi, KTN Leo Jumamosi.